Nipo Dodoma kwa sababu kama ambavyo mnajua leo ni siku ya mkutano mkuu wa CCM na mimi naipenda nchi yangu, lakini nampenda rais wangu, ndio maana niko hapa. Lakini pia ni shabiki wa vitu vizuri vinavyofanyika na ndio maana niko hapa leo hii. Yeah.
Sawa sawa.
Watu wawe tayari tu kwa Ngoma International. Kama unavyojua tangu tuanze kutoa tunatoa hit after hit, na sasa hivi tuko kwenye Bongo Man, na inshallah katika birthday yangu nina zawadi kwa ajili ya mashabiki zangu. So mipango ni mingi mikubwa, lakini hasa zaidi international. Kuna kazi nyingi za international. Mwaka huu nitafanya kazi 3 au 4 international tu basi. Na hizo ndo project nilizozipanga kwa mwaka huu. Umaarufu, pesa na vitu vingine vyote havibadilishi chochote kwenye maisha. Na ndio maana unaona mimi bado naendelea kuishi na watu vizuri, kwa sababu kuishi na watu vizuri pia ni silaha. Kukaa hapa mimi haibadilishi chochote wala hainipunguzii chochote. Hainipoli nafasi niliyokuwa nayo, hainipoli hela zangu, hainipoli nafasi, hainipoli, haifuti nyota yangu. Bado nitaendelea kuwa CHINO vile vile, na kwenye show watu watajaa vile vile. So that one sioni shida yote ya mimi kukaa hapa na kula na kubadilisha, kuongea na watu tofauti tofauti. Kwangu mimi ni kawaida tu, na unyenyekevu ni maisha ambayo nimeyachagua, kwa sababu kujishusha hakusababishi wewe kuwa mtu yoyote. Kujishusha mbele za watu. Kama ulikuwa umezaliwa huna kitu, uko unaheshimu watu, wewe ufanikiwe ubadilike. So mimi nimeona kwangu ni maisha haya ndo mazuri, naendelea kuyazoea na nishazoea, na maisha yanaendelea kama kawaida. Unajua huwezi kumpangia mtu cha kuongea. Kikubwa ni maisha yangu na mimi ndo naishi. Ukitaka kujua nenda nitafute muda wote wewe kwa kunivizia. Wewe si mwandishi wa habari. Nitafute kwa muda wako wote kunivizia ili uniangalie, je, vitu ninavyomiliki ni vya kwangu au si vya kwangu. Na in short, yeye ni mvivu tu wa kufanya kazi. Sisi tunafanya kazi, tunajua nafasi tulioipata, tunaitumia vizuri. Unaambiwa nafasi unavyoipata itumie vizuri. Ule wakati ambao unacheza mpira vizuri, watu kila timu inakutaka, taja hela nzuri ambayo inakufanya wewe utaweza kubadilisha maisha yako haraka. Yaani huo ndio muda wewe kuutumia, lakini ukisubiri eti nitumie miaka miwili uogope ndio nipandishe bei, ni uongo. Ule muda ambao unafanya vizuri, muda huo upandisha bei ya show, utajikuta show zako 4 5 umefanikisha kila kitu. Kwa hiyo mimi muda wangu nimeujua na nimejua nafasi yangu, nimetumia vizuri. Taja show yangu mimi ni milioni 10 kila show, na kila weekend nina show zaidi ya 3 kila weekend. Sasa ndategemea mimi nitakuwa na maisha chini au ndategemea mimi sina starehe, sio mtu wa madolime, sina mwanamke ambaye tuseme huyu namwangalia zaidi ya wazazi wangu na wadogo zangu na mimi mwenyewe binafsi basi. Kwa sababu ya muziki wangu unaofanya, mimi sifanyi muziki wa kutukana, sifanyi muziki wa matusi, sifanyi muziki ambao unaweza kukaa na mzazi wako usisikilize. Na ndio maana nimekuwa ni muziki wangu ambao unaruhusiwa kusikilizwa popote. Ndio maana umeona wale ndio wamekuwa mashabiki wangu wakubwa, kwa sababu nafanya muziki ambao wa vitu vyao hauhusiani na vitu vingine, sio wa mapenzi, sio wa nini. Kwa ndio maana nimekuwa ni mashabiki wangu wakubwa ni wale watoto, na hii nimeona imekuwa baraka zaidi, na ndio maana umeona nazidi kuwafanya vizuri, na hawa niko nao, jua hawa niko nao hata miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumekuona.